الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Baada ya kuitafsiri aya hiyo ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Allama Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye tafsiri yake maarufu kwa jina la Tafsirul Mizan au Al-Mizan fi Tafsiri al-Quran, ameweka bahthi aliyoiita bahthun riwaiyun, bahthi ya riwaya. Kwa ibara nyingine nzuri, baada ya kuitafsiri aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Allama rahimahullah ameweka bahthi ambayo anaangalia riwayat, riwaya za Mtume kwa njia ya Ahlul Baiti au kwa ndugu zetu Masuni zinasemaje kuhusu Suratul Fatiha ambayo inafunguliwa na kuanzwa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika bahthi hii tumezungumza nukta ya kwanza. Nukta hiyo ya kwanza ilikuwa ni nukta ya kuelezea fadhila za hili neno Bismillahir Rahmanir Rahim, na tukasoma hadithi nyingi zinazozungumzia fadhila za neno hili, lakini nadhania ikutoshe fadhila moja ya kwamba neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo neno lililokuwa karibu zaidi na Ismullahi al-A'zam, na jina la Mwenyezi Mungu tukufu, ambalo Mungu akiumbwa kwa jina hilo hakatai. Nukta ya pili ni nukta ya kuthibitisha kwamba neno Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika aya za Suratul Hamdi, yani Suratul Fatiha au Suratul Hamdi ina aya 7, na aya hiyo ya 7 ni hili neno Bismillahir Rahmanir Rahim, na kwamba Mtume alikuwa akihisabu kwamba Suratul Hamdi au Suratul Fatiha ina aya 7, na katika hizo aya ni neno Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na tukataja dalili zisizopungua nne kutoka kwenye tafsiri ya Maalimu Tanzil ya Al-Allama Al-Baghawi katika maulama na mashekhe wakubwa wa kiahli sunna, akithibitisha ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha na kwamba sura hii ina aya 7. Na tukanakili vile vile hadithi za kulithibitisha hilo kutoka kwa ndugu zetu Ahlu Sunna, ikiwemo riwaya maarufu ya mpokezi mkubwa wa ndugu zetu Ahlu Sunna, riwaya ya Abu Huraira anayosema Mtume amesema kwamba mnaposoma Alhamdu basi someni Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, au kwa sababu hiyo Suratul Fatiha ni Ummul Qur'ani na ni As-Sab'ul Mathani, na Bismillahir Rahmanir Rahim ni moja ya aya zake. Hadithi ya Abu Huraira inasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama idha qara'tumul hamda faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ummul Qur'an was-sab'ul mathani wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha. Nukta yetu ya leo katika bahthun riwaiyun ni kuthibitisha au ni riwayati zinazothibitisha kwamba hili neno Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika aya za Qur'ani tukufu, na wala sio neno tu kwamba limetajwa ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kutaka baraka kama wanavyosema baadhi ya watu, bali ni aya katika aya za Qur'ani takatifu. Tunasoma kwenye kitabu kinachoitwa Al-Khisal kutoka kwa Sayyiduna Jaafar Sadiq. Imamu huyu nimuite imamu wa umoja, nimuite imamu wa tauhidi, nimuite shekhe wa wahda, Al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam. Kwa nini ni shekhe wa wahda? Kwa nini ni shekhe wa umoja? Kwa sababu wanafunzi waliosoma kwake yeye ni masuni na wanafunzi wa mashia wamesoma kwake. Kwa hiyo Jaafar Sadiq ni mwalimu wa mashia na ni mwalimu vile vile wa masuni. Kwa hivyo yeye amewafundisha wote, wote wamesoma kwake, wote wamechukua darsa kutoka kwake. Kwa hivyo sijakosea ninapomuita imamu wa sita wa mashia, khalifa wa mtume wa sita wa mashia, na sharifu wa mtume na sharifu katika kizazi cha mtume, ninapomuita kwamba ni shekhe wa mashia na masuni, ninakuwa sijakosea. Sayyiduna Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam Sadiq anasema hivi, qal ma lahum qatalahumullah a'amidu ila a'zami ayatin, a'amidu ila a'zama ayatin fi kitabillah faza'amu annaha bid'atun, faza'amu annaha bid'atun idhan adhhiruha, idhan adhhiruha. Wana nini? Ma lahum, wamekumbwa na nini? Wamepatwa na jambo gani? Wamekumbwa ni balaa gani? Qatalahumullah, Mungu wawaue, Mungu wawalaani. Aamidu ila a'dhama aya, wamefanya kusudi kuiacha aya kubwa mno, fi kitabillah, iliyoko ndani ya kitabu cha Mungu.
Fazaamu annaha bid'atun, wakadai annaha bid'a, ya kwamba aya hiyo ni bid'a. Idhan adhhiruha, kwa hivyo nyinyi wanafunzi wangu masuni na mashia mnaosoma kwangu, adhhiruha, idhihirisheni. Hadithi nzuri na ya kufurahisha. Al-Imamu Sadiq alayhi salam anawashangaa watu kwamba inakuwaje kuwaje, wamekumbwa ni mtihani gani? Aya kubwa kama vile Bismillahir Rahmanir Rahim imetajwa ndani ya kitabu cha Mungu, alafu wakaiacha tu hivi hivi. Nyinyi mnaonipenda mimi idhihirisheni. Na kweli wanafunzi wake waliochukua ilmu yake akina al-Imamu Shafi'i hawakukubaliana na tendo la kuto kuidhihirisha bismillah. Mashawafii ahlusunna wal jamaa wao katika swala zao bismillahir rahmanir rahim wanaisoma kwa nguvu na wanaidhihirisha. Na haya ndiyo maneno ya shekhe wao, malahum, wamekumbwa ni balaa gani? Qatalahumullah amidu ila a'zama ayatin fi kitabillah fazamu annaha bid'atun idhan adhhiruha. Kwa hivyo nyinyi idhihirisheni, hata siku moja msiifiche, msiiache. Taban sote tunasikia na tunaangalia hapa, tunaona kwenye ma TV hapa, mtu anatangulia mbele kuswalisha, baada ya kunuia tu akipiga takbira Allahu akbar, anachoanza nacho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Hii bismillahi ambayo iko mwanzo wa Qur'an, hii bismillahi ambayo iko mwanzo wa suratul Fatiha, imewakoseeni kitu gani mpaka hamuisemi? Imewakoseeni nini mpaka hamuisomi, hamna habari nayo? Imamu anawaambia idhan adhhiruha, kwa hivyo idhihirisheni, mpambane na watu hawa ambao wanataka kuificha na kuisambaratisha. Kwa hiyo hadithi hii ni kuthibitisha ya kwamba neno bismillahir rahmanir rahim ni aya ndani ya Qur'ani, ni aya ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba twende mbele kidogo kabla ya kualiki zaidi. Katika kwenda mbele, napenda nimsome hapa mwenye tafsiri inayoitwa At-Tibyanu fi Tafsiri al-Quran ya shekhe mkubwa huyu Sheikh Taifa Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi, kwa jina maarufu Sheikh Tusi, aliyefariki mwaka wa 460, yani amefariki kwenye karne ya tano. Sheikh Tusi alikuwa akiitwa Sheikh Taifa, na nimeashiria katika vikao vyangu vilivyopita kwamba kwa nini aliitwa Sheikh Taifa, Sheikh Taifa, yani shekhe wa kundi la Mashia. Yani kwa ibara nyingine, kipindi cha Sheikh Tusi duniani, ukiuliza shekhe wa Mashia ni nani, utajibiwa ya kwamba ni Sheikh Tusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na nikasema kwa pumzi kubwa tu kwamba hii ni dalili ya kwamba Mashia katika historia yao kwenye kipindi cha Ghaibatu Sughra, yani kipindi cha Imamul Hujja, yuko mafichoni, lakini ana wawakilishi mmoja mmoja wanaojitokeza na kufanya kazi na Mashia na wasemaji wa Mashia. Hii ni dalili ya kwamba Mashia hata kipindi cha Ghaibatul Kubra walikuwa na msemaji wao. Kwa ibara nyingine, walikuwa na kiongozi, si kwamba waliishi pa Mashia pasi na uongozi. Na leo hii Mashia wanapovutana duniani kwamba je, tuwe na kiongozi au tusiwe na kiongozi? Je, Mashia wana msemaji au hawana msemaji? Ni Mashia kuto kujitambua. Naomba nirudie maneno haya muhimu, na vyombo vya habari vinanakili. Mashia wakifikia mahala wanavutana kwamba je, asli ya Mashia wana msemaji au hawana msemaji?
Hawa ni mashia ambao hawajitambui. Naomba nitumie lugha hii nzuri. Ni mashia wasiojitambua. Mashia katika historia yao wanajitambua, na ndiyo maana katika historia yao wana msemaji, na ndiyo maana huyu bwana mkubwa akaitwa Sheikhu Taifa, shekhe wa mashia.
Muhammad wa ali Muhammad salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwanza ni aibu, na hapa napenda ni kwanza ni aibu mashia kufikia mahala wanavutana kwamba je, tuna msemaji hatuna msemaji. Kwanza ni aibu kwao, kwa sababu wao katika historia wanajulikana, imamu wao ni mmoja, hawana maimamu wawili. Ndiyo historia ya mashia. Imamu wao ni mmoja, hawana maimamu wawili, na historia yao inajulikana ya kwamba al-Imamu al-Hujja ajalallahu farajahu sharif
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipokuwa katika ghaiba ndogo, mashia nje, imamu yuko katika ghaiba, hakuwaacha hivi hivi, bali walikuwa na kiongozi, walikuwa na msemaji, mwakilishi wa imamu, na hawa ndio walioitwa as-sufarau al-arbaa, mabalozi wanne. Akapita balozi wa kwanza, balozi wa pili, balozi wa tatu, balozi wa nne. Kwa nini imamu awaache mashia na balozi wakati yeye yupo? Kwa sababu katika ghaibatu sughra yupo, si kwamba hayupo, na katika ghaibatul kubra imamu yupo. Sasa kama imamu yupo katika kipindi cha ghaibatul kubra, umuhimu wa wale mabalozi na wasemaji wa mashia na msemaji wa mashia mmoja bado uko pale pale, haujaondoka. Na ndiyo maana ukiisoma historia na tarikhi ya mashia, walikuwa na wasemaji wao na viongozi wao. Ebu rudi kwenye kipindi cha Muingereza Iraki, kipindi cha shekhe mkubwa huyu, ayatun min ayati llah, Ashiraziyu al-Kabir, Shirazi mkubwa aliyekuwa marjaa wa mashia duniani wakati huo, ambaye alikuwa la munazia lahu, hana wa kuvutana naye. Ashiraziyu al-Kabir alipotoa fatwa ya uharamu wa kuvuta sigara na kununua tumbaku kwenye viwanda vya tumbaku vya Waingereza, Wairani na Wairaki na Mashia wakajiharamishia sigara kwa fatwa ya Ashiraziyu al-Kabir. Viwanda vya tumbaku vikafungwa Iraki, vikafungwa na sehemu hizo, jambo lililomsababishia Muingereza kuondoka na kufunga viwanda vyake. Hii ilikuwa ni fatwa ya shekhe mmoja katika mashekhe wa Kishia. Fatwa hii wala hatuiti fatwa, hii ni hukumu. Ni marufuku kununua sigara na kununua tumbaku na kuvuta sigara, na watu wote wakaitii, na Muingereza akasambaratika. Hii ni kuonyesha kwamba As-Sayyid Shirazi al-Kabir alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni qaid. Kwa hivyo leo anapokuja mtu wakababaika mashia, je, mashia tuna qaid hapo hatuna qaid? Hao ni mashia wasiojitambua. Kwa ibara nyingine, hawautambui vizuri ushia wao, kwa sababu ushia wao hata siku moja la yakhlu min hujja. Na mtume wao Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
amewafunza akawaambia hivi, mnapokuwa wawili, mnapokuwa watatu, mmoja wenu anakuwa ni nani? Mmoja anakuwa kiongozi. Yani haya wala hayahitaji Kwenda shule, hayahitaji kwenda hauza. Haya hayahitaji kwenda hauza. Kuwa na kiongozi, kuwa na msemaji, hayahitaji kwenda hauza kupiga magoti. Mkiwa wawili, mkiwa watatu, Mtume anasema mmoja wenu awe kiongozi. Amirul Mu'minin Ali, khalifa wa kwanza na imamu wa kwanza na kiongozi wa kwanza wa Mashia, anasemaje? Anasema la budda linnasi min ra'sin wahid.
Labbaik ya Imam.
Hakuna budi watu wawe na kiongozi, watu wawe na msemaji, watu wawe na baba, watu wawe na kichwa kimoja. Na mimi mpaka leo duniani kichwa hiki mkiniuliza ni kipi, nitawatajia kichwa hiki kipo duniani, msemaji wa Mashia, mzungumzaji wa Waislamu, Ayatullah al-Uzma al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah.
Labbaik ya Khamenei.
Na nikifunga mlango huu nataka niseme maneno nieleweke vizuri. Mashia kuwa na msemaji mmoja, Mashia kuwa na kiongozi mmoja ambaye ni Ayatullah al-Uzma al-Marja' al-Imam al-Khamenei Qaidul Ummati al-Islamiyya, haya hayapingani na kuwakalidi marajii wetu. Naomba nirudie tena hapa. Mashia kuwa na kiongozi mmoja, kuwa na msemaji wao duniani al-Imamu al-Khamenei, haya hayapingani na kuwakalidi maraji. Marajii wetu wote tunayo haki ya kuwakalidi. Unayo haki ya kumkalidi marjaa yoyote unayempenda, lakini katika jambo la uongozi hakuna viongozi wawili, kuna kiongozi huyu mmoja, al-Imamu al-Khamenei. Mwenyezi Mungu ampe umri mkubwa na umri mrefu. Taban sipendi niingie kwa upana, sije nikatoka kwenye mada yangu nikaingia kwenye masala ya utawala. Taban tutapanga darsa hasa tuje tuzungumze wilayatul faqih, kwamba faqihi ni wali, kwamba faqihi ni kiongozi, pamoja na kwamba ni masala badihia hayahitaji yazungumzwe, lakini tutakuja tu yazungumze inshallah.
Labbaik ya Jalal.
Naam, labbaika ya Khamenei. Wa indana annahu yajibu aljahru biha fima yujharu fihi bilqiraa. Ash-Shaykh at-Taifa, Sheikh Tusi. Unajua nikianza habari hizi mambo yanakwenda mengi katika mambo ya wilaya na utawala. Kwenye kichwa changu hapa anapita shekhe mmoja anaitwa Sheikhul Ansari mwenye kitabu kinaitwa Kitabu al-Makasib. Kwenye uhai wa Sheikhul Ansari ilikuwa Mashia ndiyo kimbilio lao, kimbilio lao Sheikhul Ansari. Na kabla yake Al-Allama An-Najafi, Al-Sheikh An-Najafi mwenye kitabu Al-Jawahir, kabla yake Mashia walikuwa hawamjui isipokuwa nani? Sheikhul Jawahir. Na kabla yao ilikuwa Mashia hawamtambui isipokuwa Al-Allama Al-Hilli. Nani hajui daraja ya Al-Allama Al-Hilli? Sikuambii baada yake watu hao wakawa Muhaqqiqul Hilli, Al-Allama Al-Hilli, ha? Al-Sheikh Ibn Aqil, Al-Sheikh Ibn Idris, ha? Al-Shahid al-Awwal, Al-Shahid al-Thani. Sikuambii baada tu mwanzo mwanzo wa ghaiba kubra, Thiqatul Islam wal Muslimin Al-Sheikh al-Kulaini. Ukirudi kwenye vitabu vya tarjama kama vile Al-A'lam liZurkali, anakuambia huyu Al-Kulaini alikuwa ni Sheikhu Shia. Mashia wakenda kwa Sheikh Al-Kulaini kusomeshwa hadithi. Aina tadhhabun wa anna tufakun wa tatanaqashuna fil badihiyat. Mmekuwaje Mashia mpaka mnavutana kwenye mambo ambayo hamuhitaji kuvutana, ambayo ni musallamu ni kwenu nyinyi kwamba mna msemaji wenu, mna mzungumzaji wenu. Lakini ala kulli hal, nitakuja kuweka wazi kwenye vikao vyangu vya darasa maalumu za wilayatul faqih, fitna na mvutano kuhusu wilayatul faqih imetoka wapi? Haijatoka ndani ya Mashia, nitakuja kuelezea inatoka wapi. Haya, Maulaya Sadiq anasema ma lahum Qatalahumullah amidu ila a'zama ayatin fi kitabillah faza'amu annaha bid'a idhan adhhiruha. Wameacha aya kubwa wakidai kwamba ni bid'a. Nyinyi mashia na nyinyi wanafunzi wangu, na nyinyi wanafunzi wangu wa Kisuni, alhamdulillah, na leo Ahlus Sunna wal Jamaa wakipita mbele kutuswalisha hapa, aya ya kwanza wanayoisoma ni ipi? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bali hata wanapozisoma sura nyingine, aya ya kwanza wanayoisoma ni Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu mwalimu wao Jaafar Sadiq ndivyo alivyosomesha. Katika wanafunzi na wajukuu wa ilmu wa al-Imamu Sadiq ni al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i katika walimu wake ni Waki', mmoja katika walimu wake waliomsomesha. Waki' ni mwanafunzi wa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Imam Shafi'i anamshtakia Waki', anamwambia mimi kila nikihafidhi naona si kichwa kikamati vizuri, nina mushkeli gani mimi? Kwenye maneno yake maarufu asema, nilimshtakia Waki' nikamwambia kwa nini sihafidhi vizuri? Waki' mwalimu wangu akaniambia, we niache maasiya kwa sababu ilmu ya Mungu ni nur, na nuru ya Mungu haipewi mtu mwenye maasiya. Mashairi maarufu yametajwa kwenye vitabu vinavyosomeshwa kwetu huku, kitabu cha adabu za mwalimu, nimesahau jina lake, kitu kama hivi, Adabu Mutaalimin, Taalimu Mutaallim fi adabi taallum, kitabu maarufu kinasomeshwa mwetu. Shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Kwa hiyo al-Imamu Shafi'i ni mwanafunzi wa ilmu wa al-Imamu Sadiq alayhi salam, kama ambavyo katika wanafunzi wa al-Imamu Sadiq ni Imamu Abu Hanifa, mmoja katika maulama na katika maimamu wa madhehebu nne. Na mwenyewe anasema al-Imamu Abu Hanifa, laula sanatani la halaka an-Nu'manu, lau si miaka miwili niliyosoma kwa Jaafar bin Muhammad as-Sadiq ningeangamia. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Laula sanatani la halaka an-Nu'manu, lau si miaka miwili mimi ningeangamia. Miaka miwili aliyobakia kwa Alimamu Sadiq. Kwa nini? Kwa sababu ilmu ya Jaafar Sadiq ameitoa wapi? Kaichukua wapi? Ilmu ya Jaafar Sadiq ni kutoka kwa sharifu mmoja anaitwa Muhammad ibn Ali al-Baqir. Muhammad ibn Ali al-Baqir, ilmu yake kaitoa wapi? Ameichukua wapi? Ameichukua kutoka kwa sharifu mmoja anaitwa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, elimu na yeye ameitoa wapi? Ameitoa kwa sharifu mmoja mtoto wa Mtume anaitwa Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Husaini huyu nayo ilmu ameichukua kwa nani? Ameichukua kwa babie, ameichukua kwa baba yake. Baba yake ni nani? Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri al-muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahil Ghalib, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Ali ibn Abi Talib, Ali, ilmu yako wewe kunaitoa wapi? Ilmu yako umeichukua wapi? Ali mwenyewe anasemaje? Ilmu yake ni kutoka kwa ndugu yake na mtume wa watu wote Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya, na wewe mtume, ilmu kunaitoa wapi? Mtume ilmu yake ni kutoka kwa Jibrail alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Silsilatun dhahabiyatun, mnyororo wa kidhahabu. Al-Imam Ahmad bin Hanbali mwenyewe anasema lau majina haya, taban siwafundishini uganga, mimi sio mganga, lau majina haya ukayachukua ukayaandika kombe, alafu ukampa mtu mwenye kichaa anywe, basi kichaa kinaondoka.
Salatu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Taban sisemi mwende mkafanye kazi ya kuandika makombe. Nyinyi kazi yenu na ilmu, sio kuandika makombe, si kazi yenu. Kuonyesha uwezo. Kwa hivyo Al-Imam Ahmad bin Hanbali anaposema ya kwamba laula sanatani la halaka Nu'man, anayo haki. Kwa nini? Kwa sababu ilmu aliyoipata ni ilmu ya Mtume, sio ilmu ya geresha geresha, ni ilmu ya uhakika. Kalami kalamu abi, wa kalamu abi kalamu jaddi, wa kalamu jaddi kalamu amiri lmuminin, wa kalamu amiri lmuminina kalamu rasulillah, wa kalamu rasulillah kalamu Jibrail anil bari subhanahu wa ta'ala.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana vigogo hivi, na viita vigogo hivi 12, vigogo hivi vilikuwa vikisimama msikitini vikisema saluni qabla an tafqiduni, niulizeni mtakacho. Lakini wapi wa kuuliza baba? Hakuna. Na mabwana hawa mwenyewe Amirul Mu'minin Ali akisemaje? Akisema, angalia maneno mazito haya, akisema mimi hii dunia naijua, astaghfirullah, mimi njia za mbinguni nazijua zaidi kuliko njia za ardhini.
Haidari, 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 Salawat.
Njia ana a'lamu bituruqi sama, njia za mbinguni. Huko mbinguni kuna njia. Sasa kabla hawaja kuja wavumbuzi wakagundua sayari nyinginezo, wakagundua Jupiter, wakagundua na sayari zilizoko tayari, Ali anasema kuna njia huko, yeye anazijua zaidi kuliko hapa ardhini. Wasamai dhatil buruj, na hapa kwa mbingu yenye buruji 12, alhamal, athaur, aljawza, as-saratan, al-asad, as-sumbula, al-mizan, al-aqrab, al-qaws, al-jadyu, ad-dalu, al-hut. Ali anasema njia hizo nazijua zaidi kuliko zilizoko ardhini. Mjukuu wake huyu imamu wa Masuni na Mashia anasemaje? Anasema wa ana a'lamu bikitabillah kaannahu fi kafi.
صل على حبيب إله العالمين بأعلى أصواتنا.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema mimi naijua Qur'ani kana kwamba iko kwenye changu hapa, naitambua Qur'ani kana kwamba iko kwenye kiganja changu hapa. Kisa kimoja nimalizie bahthi yetu na darasa yetu. Baghdad alikuja muhindi mmoja. Huyu muhindi alikuwa kitu chochote unachokificha kwenye mwili wako anakijua. Yaani wewe unakuja unamuuliza, mimi na nini? Anakuambia wewe kwenye mfuko wako huu wa kulia umeweka shilingi kadhaa, shilingi 2. Sema kila kitu anajua. Sema ndiyo, kila kitu anajua. Watu wa Baghdad wakatatizika. Akamwambia huyu bwana vipi huyu? Wakaenda kwa Imam Jafar Sadiq. Imam akamwambia sawa, tutamjaribu. Imamu akenda, akaletwa kwa imamu, akapelekwa kwa Imam Jafar. Akamwambia nasikia bwana, eti kila kitu unachokificha wewe unakijua. Sema ndio najua. Akamwambia kwenye mkono wangu kuna kitu gani? Imamu alikuwa ameshika yai.
Akaambia kwenye mkono wako umeshika yai. Imamu abaika anajua haya mambo vipi? Haya, Imamu, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu bwana sio alikuwa anajua kilichopo kwenye mkono wako, hata nyumbani, hata popote ukitaka nakwambia nyumbani kwako kuna kitu kadha wa kadha. Basi Imam Jaafar Sadiq akampa mtihani mwingine, akachukua kitu akamwambia, hebu niambie, kuna kitu hapa kimechukuliwa, ni kitu gani ambacho nimechukua na ni kitu gani hapa ninacho? Basi yule bwana akafikiria, akaangalia kwa makini, akasema dunia yote ninaiangalia, ninaiona, lakini India kuna kuku alikuwa anataga kwenye mayai, yai moja limeondolewa, bila shaka ndio ile yai ambayo wewe umelificha. Huyu kuku yuko India. Basi imamu akampa mtihani, akaweza kugundua. Sasa akamuuliza maswali mazuri, maswali yaliyompelekea yule bwana baadaye kuwa muumini. Nachotaka kukokoteza kwenye kisa hiki ambacho nimekifupisha kulingana na muda ni kwamba maimamu ilmu waliokuwa nayo na ujuzi waliokuwa nao ni ujuzi. Ameweza Imam Jaafar Sadiq kulichukua yai lililoko India akalileta kwa jicho tu kupesa kwa sekunde, na yule akasema kwamba huko India kuna yai moja halipo kwenye kuku ambaye anatagia kwenye mayai yake. Lakini pamoja na hayo yote, mwisho wa mtihani bwana huyu ilibidi awe Muislamu. Nikitaka kupoteza kwamba ilmu waliokuwa nayo ni ilmu ya hali ya juu na ilmu kubwa. Kwa hivyo al-Imamu Abu Hanifa anaposema lau si huyu ningeangamia, hajakosea, ni haki yake. Sheikh Tusi anasema wa indana annahu yajibu al-jahru biha fima yujharu fihi bilqiraa wa yustahabbu al-jahru biha fima la yujharu fihi. Na hii bismillahir rahmanir rahim kwetu sisi ni lazima kudhihirishwa katika swala za kudhihirisha na vile vile kudhihirishwa katika swala ambazo zinasomwa kwa polepole, lakini bismillahi lazima vile vile idhihirishwe na itajwe kwa nguvu. Mwenye Tafsiru al-Ayashi, napenda nichukue hadithi hata moja kulingana na muda hauturuhusu. Tafsiru al-Ayashi ya alimu mkubwa huyu anayejulikana kama Bi al-Ayashi anasema hivi, moja katika kualiki huu ukubwa na umuhimu wa hii bismillah, anasema hivi: idha amma ar-rajul, al-Imam Sadiq, idha amma ar-rajulu al-qauma jaa shaytanun ila ash-shaytani alladhi huwa qaribu al-imam. Anasema mtu anapopita mbele kuwaswalisha watu, shetani anakuja kwenye karibu na shetani ambaye yuko karibu na imamu. Fayaqul hal dhakara Allah, anamuuliza yule shetani alikuwa karibu, je, huyu bwana amemtaja Mungu? Hal qaraa bismillahir rahmanir rahim, je, amesoma bismillahir rahmanir rahim? Fa in qala na'am, yule bwana akisema ndiyo amesoma bismillahir rahmanir rahim, haraba minhu, shetani anakimbia. Shetani anakuja anamuuliza mwenzake, huyu mheshimiwa amesoma bismillahir rahmanir rahim? Akisema ndiyo amesoma bismillahir rahmanir rahim, haraba minhu. Wa in qala la, ama akisema la, hajasoma bismillah, rakiba unuqa al-imam wa dalla rijlaihi ila sadri. Yule shetani anapanda juu hapo kwenye mabega hapo, alafu miguu yake anaining'iniza. Kwa hiyo wewe unapiga tarawehe yako mwanzo mpaka mwisho, jamaa ananing'iniza miguu tu hapo. Kwa nini? Kwa sababu hukusoma bismillahi arrahmani rrahim. Wa in qala la rakiba unuqa al-imam wa dalla rijlaihi fi sadri falam yazal ash-shaytan imamu al-qaum hatta yafraghu min salawatihim. Jamaa anabakia ndiye anayeongoza swala mpaka mnamaliza swala yenu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Balaa hilo la kuacha bismillahir rahmanir rahim. Al-Imamu wa Sayyidi Baqir Ulumi al-Awwalin salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad.
yeye anasema saraqu akrama ayatin fi kitabillah, wameiba aya tukufu mno katika kitabu cha Mungu, bismillahir rahmanir rahim. Wa yanbaghi al-ityanu bih, na inatakikana kuileta bismillahi mbele za kuanza jambo lolote lililokuwa kubwa au jambo lolote lililokuwa dogo. Ukitaka kulianza sema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo maajabu wanaotangulia mbele wakaanza kuswali kwa kusema usalli salata tarawih rak'atayn qurbatan lillahi ta'ala, si ndio? Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. La, waswali tarawehe yao, lakini tarawehe ianze na bismillahir rahman. Taban itakapokuwa tarawehe imethibiti, wa illa lam yathbut kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi ameswali tarawehe. Na riwaya kutoka kwa Ahlul Baiti kwa maana haya, na vile vile kwa maana haya, na riwaya kutoka kwa Ahli Sunna zimejaa kwamba jambo lolote la kheri liwe kubwa au liwe dogo lianze kwa bismillahir rahmanir rahim. Nasoma hadithi kutoka Sahih Muslim, kutoka kwa Mtume, kutoka kwa Anas kwa Mtume anasema unzila alayya anifan sura faqaraa bismillahir rahmanir rahim, nimeteremshiwa aya muda sio mrefu, nimeteremshiwa sura muda si mrefu, Mtume akasoma bismillahir rahmanir rahim. Wa an Abi Daud an Ibn Abbas wa qad sahhahu sanadaha, na kutoka kwa Abu Daud kutoka kwa Ibn Abbas wamesahihisha sanadi yake, sanadi yake ni sahihi. Qala inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana la ya'rifu fasla sura, Mtume alikuwa hajui kumalizika kwa sura. Wa fi riwaya inqidai sura hatta yanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim, mpaka ashukiwe nini? Mpaka ashukiwe ni aya bismillahir rahmani arrahim. Mwisho napenda nihitimishe kikao chetu cha leo kwa maneno machache tu yaliyoko kwenye Tafsiru Safi, Tafsiru Safi ya Al-Faidh Al-Kashani rahmatullahi ta'ala alayhi, katika maulama wetu waliyefariki mwaka wa 1091. Al-Faidh Al-Kashani kuhusiana na habari za bismillah amenakili hadithi mbili tatu, anasema hivi: wa fi tauhid wa tafsiru al-Imam al-Askari anhu man tarakaha min shi'atina, yoyote mwenye kuiacha bismillahir rahmanir rahim katika mashia wetu, imtahanahu Allahu bimakruhin, Mwenyezi Mungu anampa mtihani, anampa mambo mabaya, mambo asiyoyapenda, anazukiwa ni matatizo katika maisha yake. Muona virozo na maajabu hayo eh? Mwenye kuacha bismillahi, Mungu humuonda, Mungu humpa mtihani wa matatizo kwenye maisha yake. Kwa nini? Liyunabbihahu ala shukri wathana, ili Mungu amuamshe kwa kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu, na ili Mungu amfutie upungufu wake wa kutokumshukuru. Na Amirul Mu'minin Ali anasema, inna Rasulallahi haddathani anillahi azza wa jalla annahu qala, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu amenihadithia mimi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye amesema, kullu amrin dhi balin, jambo lolote ambalo ni muhimu, jambo lolote la kimaana, lam yudhkar fihi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, ndani yake halikutajwa bismillahir rahmanir rahim, basi jambo hilo lina upungufu, lina kutokukamilika. Naam, napenda nimalizie na hadithi moja hii. Hadithi hii anainakili Thiqatul Islam wal Muslimin Ash-Sheikh Al-Kulaini rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Kafi, anasema hivi kutoka kwa Imam Al-Baqir: Awwalu kulli kitabin nazala minas samaa, aya ya kwanza iliyoshuka kwenye kitabu chochote katika vitabu vya Mungu ilikuwa ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Vitabu vyote vya Mungu. Fa idha qara'taha fala tubali ala tasta'idhu, fala tubali ala tasta'idhu, fa idha qara'taha sataratka fima baina as-samai wal ard. La ilaha illallah. Wewe utakapoisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, utakapoisoma Bismillahir Rahmanir Rahim usijali hata kama hujasoma a'udhu billahi, kwa sababu ukiisoma bismillahi Mungu anakustiri na matatizo na viumbe vyote vilivyoko kati ya mbingu na ardhi. Bado bismillahi ina haki ya kuachwa? Hakuna haki ya kuachwa hata kidogo. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudd faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr innaka ala kulli shay'in qadir. Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam.